Drive On na TinaOgal na Munai.
Nani?
Kwa majina naitwa June Chepkemei.
Yes, June.
Nimezaliwa kule Nandi kwa mkoa wa Tinderet.
Mhm. Tinderet.
Yes. Ilikuwa Jumatatu, tukakuwa na training mzuri, tukaendelea na kupanga kazi yetu.
Mhm. Yes.
Siku ya pili, tukaanza kawaida na tukaenda lunch.
Mhm. Mhm.
Baada ya karibu saa moja hivi, tukasikia mlipuko.
Yes. Mhm.
Jambo la kwanza nilifikiria ni kwamba mimi ni I'm a trained journalist na hatukimbiliangi kama wanahabari, tunajaribu kuelewa kwanza.
Yes. Yes. Mhm. Mhm.
Na pia wakati wa Westgate nilikuwa nafanya kazi Safaricom, na nikakumbuka wakati kulitokea na mlipuko wa Westgate tuliweza kufunzwa ama crisis management, na jambo ambalo tulifunzwa ni kwamba usiwe mtu wa kukimbilia mlipuko.
Yes. Mhm. Mhm. Yes. Mlipuko, yes.
Keti kwanza uelewe kinachoendelea.
Mhm.
Ya pili nikakumbuka wakati kulikuwa na mlipuko Westgate, watu walikimbilia mlango na wengi waliuawa.
Yes. Yes.
Kwa hivyo nikaketi, nilikuwa na laptop yangu, tulikuwa watu karibu 20.
Kwenye hiyo room mlikuwa watu ngapi hivi? Yes.
Nikachukua laptop, nikafunga vizuri begi, nilikuwa na kitabu nilikuwa nasoma, nikaifunga.
Oh, for real? Can you imagine that, Munai?
Ukafunga laptop, ukachukua kitabu.
Ulikuwa pale mnapanga. So suddenly mlipuko, pum.
Yeah. Watu wakakimbia. Mimi nikapanga, then nikafikiria kama mtu kama the leader lazima uelekeze watu.
Aha, sasa Yes. Hii ni kweli.
Nikajiambia siwezi nikaelekeza watu mahali sipajui.
Mhm. Yes.
Nikakumbuka, nikakimbia kutafuta safe exit kwa sababu kuliendelea na mlipuko kadhaa. Nikajua hapa ni jambo ambalo si la kawaida.
Yes. Si la kawaida. Mhm.
Nikapata exit, fire exit, nikarudi.
Yes. Mhm.
Nikaambia wenzangu,
Na wakati ambao ulipata fire exit ukarudi, wale wengine ambao ulisema kwamba ulikuwa karibu watu 20.
nikarudi.
Wale wengine ambao walikuwa pale ndani, what was their fate?
Wengi wao walishakimbia. Kuna wale walisikia mlipuko na wakakimbia. Unajua kuna watu wanakimbia tu, hawajui nini kinaendelea.
Yes. Hajui anaenda wapi.
Kuna wengine wakakimbilia dirishani.
Maana first things first, hata hujui mlipuko mwenyewe umetokea pande gani na ni wa nini.
Ni wa nini? Na hujui hata ni wa nini.
Siku hizi tena hata ukitembea tire bus tu ya gari kuna mtu angoji.
Yes. Yes.
Wameshakimbia.
Mhm.
Hiyo ni jambo ambalo tunafaa kujifunza.
Yes.
Tusiwe watu wa kukimbilia.
Mhm.
Lakini nikapata exit.
Ukapata exit hiyo. Ehe.
Nikajua ukifungua exit, na nitasema hii kwa ajili ya wasikilizaji.
Mhm.
Ukifungua exit kwa mjengo lolote, usifunge sababu hautarudi.
Yes.
It is just exit.
To go.
Yes. Ukifunga mlango wa exit, you will not go back to where you are coming from.
Yes.
Kwa hivyo unaweza fungua utoke nje uone noma ujaribu kurudi.
Umefungiwa ndani. Kwa hivyo nikafunga, nikafungua, nikaona na nikashikilia na nikarudi. Nao nikaambia wenzangu, nikapata wengine wamekimbia, walikuwa wamebaki watu karibu wa 7 hivi.
Mhm.
Nikamwambia nishapata mahali tunaweza torokea. Lakini nikakumbuka pia wakati wa Westgate, wengi wa ambao waliuawa walipitia fire exit.
Yes.
Kwa sababu wakora wowote wagaidi wanatumianga hiyo exit.
Yes. Hizo ni exit ambao huwa tayari wameshajua mahali ambapo ziko because hata hao pia wamesha strategize.
Washajua. Yes. Yes.
Yes.
Wanaingianga parking na kupanda.
Mhm.
Unajua huwa wanajigawa, wengine wanaenda rooftop, wengine wanabaki chini. So hiyo ndio mahali wanapitia.
Yes.
Nikakumbuka unahitaji muda fulani ili uweze kuokolewa. So this is a matter of buying time. How do you buy time? So kwa consultants ambao nilikuwa nao walikuwa wanaishi hapo.
Mhm.
Nikauliza mmoja anaitwa Ali, room yako iko wapi? Akasema 4th floor.
Mhm.
So nikaita wenzangu tukaenda.
Mhm.
Wengine wanataka kuteremka, nikamwambia hapana, tupande. Tukapanda mpaka 4th floor.
Hapo mlikuwa watu wangapi hivi sasa?
Tulikuwa watu 6, we were 6.
Sita. Hao wengine wako kila wametawanyika.
Wameshatawanyika.
Yes.
Sijajua nini kinaendelea, lakini nasikia mlipuko na najua kumeharibika. Tukafika kwa hiyo room ya mwenzetu.
Mhm.
Wakati niliingia kwa hiyo room nikashika simu.
Yes.
Kitu ya kwanza nilipigia director wetu ambaye tulikuwa naye kwa hiyo project.
Mhm.
Nikamuuliza, David, where are you? What's happening?
Mhm. Mhm.
Akasema, ayayaya, na akatumia jambo ambalo siwezi nikasema kwa radio kuonyesha, I mean, you guys are in trouble. Nikakata, nikapigia mkubwa wetu CEO.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia, boss, tuko Dusit, hatujui kitu ambacho kinaendelea, lakini kinaonekana huku kumevamiwa.
Yes.
Nakumbuka nikilala chini na nikafikiria watoto wangu.
Mhm.
Nikasema wataishi vipi na watoto wawili, kijana na msichana.
Una watoto wangapi? Yes. Yes.
Congrats.
Kaangalia, dreams are still valid. Nikaangalia saa, ni saa 9.
Yes.
Hiyo ndio wakati watoto hutoka shule.
Kutoka shule.
Na wanajua mama yao hajaenda kazi.
What?
Nimekuwa leave, nimetoka tu na ni hapa Dusit, si mbali na pale naishi.
Yes. Yes.
Kwa hivyo wananitarajia.
Yes. So vile fikra dhana ya kwamba mmekufa ilikuja kwenye akili yako, wewe ulizirai.
Nilizirai kulingana na wenzangu.
Yes. Wenzako.
Na wakati nilizinduka, nikaanza kufikiria safety. Nikapanga wenzangu. Kaambia mjifiche hivi na hivi na hivi. Kila mtu akajificha. Spaces za kujificha zikaisha.
Wakabaki nani?
Mimi nikaanza kugawa watoto sasa. Nikapea dadangu mwingine, nikamnyang'anya, nikapea mwingine
Ulikuwa unapiga kwa simu ama kwa
Watoto wako.
kwa WhatsApp, sababu huwezi ongea.
ujumbe? Kwa WhatsApp. Yes.
Sasa they say, sijui Tina, Tina, Tina uko busy sana na shindanga Eh,
Chukua huyu. Huyu akae responsible sana.
Femunai.
yeah, Munai atawachapa.
Yes. Yes.
Sijui ni nani. Tina, hapo ndio nikaanza kupeana masiri zangu. Oh, niko na ploti mahali fulani.
Niko na account iko na pesa ngapi wapi?
Sasa hiyo ni kwa WhatsApp group.
Oi.
Ya kwa dadangu sasa, namuongelesha, namwambia, huyu mtoto asitolewe hii shule, juu fees itatoka mahali fulani.
Yes. Wow.
At some point
That's how hapo mali hapo ndo ulifika.
yes, inafika mahali una normalize. You actually accept to die.
You are accepting now you're present now.
Yes, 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 yes.
Na unasema
Wacha ije sasa, I'm peaceful with it.
Now, hapo ndio mahali ukishakuwa stable, you now have a conversation with God.
Because your mind had accepted it.
Accepted and
Kwamba okay fine, so leo tunaenda, wacha sasa iwe hivi na hivi na hivi.
sasa unamwambia, now, did it have to be this short? Really? God.
For real.
Yes. Wakati nilikuwa nimemaliza kila kitu, diarrhea is real. The reality hit.
Okay. Ni nini unaona kwamba ilipelekea hiyo kuendesha?
Shock. You see, the system gives, yes, it literally gives in.
The system started shutting down now. Yes.
Yeah. So wengine,
Na hii ni kutokana na ile kisaikolojia sasa.
unajua hiyo ni kama torture. Umeenda 360. Ume build all the scenarios.
Yes.
Inaweza kuwa ni wagaidi, haya sasa ni wagaidi, kwa hivyo tutakufa, kwa hivyo umegawa mali, sasa you've gone all the way.
Umepiga hesabu yako. Umegawa mpaka watoto sasa. You're just waiting now to go to your maker.
Yes.
Unangoja kwenda kwake Mungu sasa.
Now ni receive katika mkono, the right hand side, mkono wa kulia wa Yesu.
Mkono wako. Yes.
Nilijaribu kuambia mwenzangu, hey, sasa mimi nimelemewa, tumbo langu naona halitii shangwe, anipe nafasi kidogo.
Tumbo yangu hainipeleki vizuri. Yes.
Akakataa. Yaani mwenzangu mwanaume akasema, June, usiwe na wasiwasi, endelea. Mwenzangu ambayo ni wa CID ameshapeana habari niambiwe ya kwamba ukisikia mtu amegonga usifungue, hawa ni wagaidi.
Yes. Yes. Oh, oh. Mm.